Shavaa jezi yake safi kabisa. Hana shida mwenyewe, amefurahia kweli kweli. Baada ya kuzuiliwa kule kuingia ndani, lakini nafahamu mashabiki wanampenda Mzee Mpili, wamemwambia njoo bwana uchukue jezi huko nje, usipate tabu, kuwa na amani, tutakupa jezi huko nje. Kwa hiyo amekuja hapo, amepewa jezi yake vizuri kabisa, na sasa hivi ana amani. Hana shida mzee wa watu. Kwa hiyo jezi yake kaipata vizuri safi kabisa, nashukuru kupewa jezi, kawaka vizuri kabisa. Hana shida kabisa mzee wa watu, kashukuru kweli kweli baada ya kupewa jezi yake hapo safi. Unaona mambo safi kabisa nini, hana shida mwenyewe.
Hamduni Yanga.
Yanga.
Kawaka mzee Mpili, amewaka mzee Mpili.
Mshukuru sasa hapo Hamduni Yanga, mshukuru
Asante sana.
Mzee Mpili kawaka.
Hamduni Yanga kwenye media. Mshukuru, ongea hapa kwenye media, mshukuru Hamduni Yanga. Mzigo wako upo salama.
Wanataka shukrani zako, wanataka shukrani. Mzee Mpili, pata jezi yako.
Namshukuru Hamduni Yanga kanunulia jezi. Kama mimi nikiwa Mzee Mpili katika Yanga Afrika, vijana wangu wajukuu zangu wananipenda sana mpaka Hamduni Yanga, Hamduni Yanga kaamua Mzee Mpili na kununulia jezi leo, jezi mpya zilizotoka. Nashukuru sana. Bajeti yangu na mimi nashukuru kanisevu. Nilikuwa na nia hiyo ninunue, lakini babu huyu Hamduni namshukuru sana, kanisaidia jezi na ninawaka, nimewaka.
Mzee Mpili amewaka, amepoa Mzee Mpili.
Mzee Mpili, tofauti ya jezi hizi za Yanga mpya za kimataifa na jezi zingine ni upi?
Hii iko quality ya juu, sio masiara. Hii quality inaonekana hata kwa macho, quality ya juu, quality ya kutisha. Jana niliwahi kumsikia yule msemaji anasema hizi 50,000 unaweza kusema hela ndogo, lakini sio mbaya. Nashukuru huyu bwana kununulia Abdul. Mungu amzidishe ya Abdul Yanga. Abdul Yanga, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu.
Kuna baadhi ya wananchi ambao bado hawajafika kwenye manunuzi ya jezi. Wito wako ni upi ukiwa kama mkongwe kwenye klabu ya Yanga?
Wito waje kuchukua jezi, tumalize jezi, ziangalie, zisaidie katika misingi mingine ya matumizi ya klabu.
Jezi ziko chache.
Jezi ziko chache, najua jezi ziko chache, ziliongelewa katika mkutano, jezi ziko chache mpaka dakika hii na imani jezi zitakwisha, saa nyingine leo leo hizi zinaweza zikaisha jezi.
Aila umependeza sana Mzee Mpili.
Jezi Mzee Mpili, jezi hizi na za mtani unasemaje?
Nani?
Jezi hizi za kwako ukiziangalia ubora na za mtani wako.
Magunia hizo, hiyo sio jezi. Magunia hizo, magunia hayo magunia sio jezi za kufikia quality ya Yanga Afrika. Hii jezi ya wananchi, sio hizi original, sio jezi ile, jezi magunia, tena magunia kabisa, manyangu nyangu magunia.
Kwa nini magunia na wakati wenyewe pia wanazitumia kwenye michuano mikubwa?
Ndio, kwani ukivata hata gunia wa hela yenyewe nayo kununua jezi ya quality kama hii hawana.
Wenyewe pia wanawadhamini hata nyinyi
Mdhamini wenyewe nani? Mdhamini wenyewe nani?
Swali wadhamini wao.
Wadhamini wako wapi? Ingekuwa wadhamini wangeokota okota wachezaji wasiokueleweka.
Nani wamemokota Mzee Mpili?
Wanaeleweka pale, kwani mimi ni wamesajili nini?
Wamesajili pia wachezaji wao.
Wengine wamepewa mkopo wale.
Wamepewa mkopo nani?
Wengi.
Manyoka nyoka.
Sasa yule mchezaji aliyokuja juzi katika mkutano yule kumleta Mazoki wamemsajili yule, kama si akili mbovu yule kashasajiliwa China, yani imekuja kupiga kura.
Mazoki yule. Rais alikuja kuonana na klabu yake pendwa, yeye amesema
Kuonana na klabu yake pendwa yule Mazoki ndio uje kumleta saizi, dirisha limefungwa. Dirisha limefungwa.
Labda tutamuona msimu ujao.
Kuwatia ujinga wanachama wao, hawana akili. Hawana akili.
Mzee Mpili, tumezoea kuona rangi za Yanga ni njano, kijani na mara chache chache ni nyeusi, ambao watu wanaamini ama wananchi wanaamini ndio rangi la ushindi kwa Yanga. This time jezi za blue, kwa wakati huu jezi za blue ama dark blue. Tofauti ipoje ama kwako wewe umejisikiaje baada ya Yanga?
Haina matatizo, haina matatizo. Huyu ni mdhamini na njano zipo ndani ya Yanga Afrika. Kwa lilivyo njano zipo na zimechanganyika. Huyu ni mfadhili, anafadhili michezo ya kimataifa. Huyu sio M-Pesa. M-Pesa ni mfadhili mkubwa. Kwa lilivyo huyu anayesajili ile mechi za kimataifa Association Cup ndio anaifadhili huyu. Location Cup ndio anaifadhili. Sasa kwa lilivyo huwezi kuchanganisha huyu na M-Pesa. M-Pesa ndio mfadhili mkuu M-Pesa. Sasa huyu sio mfadhili kama M-Pesa. Ikimalizika rogo hiyo, huyu ina maana yupo katika mikataba yake aliyotoa pesa kujiunga Yanga kuifadhili mechi zile zinazokwenda kimataifa. Basi
Mzee Mpili, jezi unaweza ukavaa maeneo gani na maeneo gani?
Maeneo yote mimi si Yanga Afrika inajulikana. Mimi najulikana.
Hata kwenye mtoko fresh.
Mimi naonekana mpaka nchi.
Kwanza umemuona hata chini kavaa nguo
Kwanza chini penyewe nimeona.
Mpaka nchi.
Tumekuona
Amepoa Mzee Mpili.
Umepoa kabisa Mzee Mpili.
Sina wasiwasi bwana.
Mzee Mpili,
Hana wasiwasi.
Halo waandishi, basi tena nendeni.
Swali la mwisho Mzee Mpili.
Nataka kupeleka Kama
La mwisho Mzee Mpili. Kuna baadhi ya watu wanaita jezi zenu ni jezi za majoka joka, wanajaribu kulinganisha rangi ya blue, njano na kijani nyoka nyoka. Wewe inakuumiza vipi kama mkuu kwenye klabu?
Mimi hainiumizi. Hayo matokeo ya upumbavu wasiokuwa na akili. Unaongea nyoka nyoka ni nyoka ni kama nyoka. Sasa Simba tu wale Simba tu. Sasa wale tuambie Simba wa porini. Simba wale jina hilo alilikataa.
Sasa hivi wanaita Nyoka FC.
Ya, wale Simba nini? Simba FC. Tuite Simba FC. Lile jina Mzee Karume alikataza. Kama alizikataza Mzee Karume, Simba ni mtu mdudu wa porini, unahitaji wewe binadamu ukawa Simba.
Neno la mwisho kuelekea michuano ya kimataifa Mzee Mpili.
Maneno ya kimataifa itaonekana dabi ndani ya ground. Siwezi kuongea hiyo siri, inaitwa confidence siri hiyo. Siwezi kuongea hapa katika nibi ya kibao sibija. Hilo siri.
Lakini kombe tunachukua.
Wewe nakwambia siri, siwezi kuongea.
Na Mzee Mpili huyo.
Nashukuru bana, Mzee Mpili ni mzee wetu, ana support klabu yetu na ni mkongwe kwenye klabu yetu. Nimeamua nimzawadie jezi. Na kama unavyomuona amepoa Mzee Mpili. Yeah, tunashukuru amepoa Mzee Mpili.
Bana, ukiulinganisha uzi huu na misimu ambayo imepita mlipata uzi, unaona upo kwenye standard ipi?
Uzi huu mzuri, uzi huu quality yake iko vizuri zaidi.
Kuna hii hapa pia, lakini kuna hii ya Mzee Mpili.
Jezi zote ziko vizuri.
Nyingine yenye nafikiri ina njano njano fulani.
Yeah, jezi zote ziko vizuri. Hauwezi kusema jezi fulani itakuwa bora zaidi, ila zote zimetolewa materials zinafanana na zote ni nzuri. Lakini jezi hizi unaweza ukaenda nazo sehemu yoyote, yani ukialikwa kwenye mialiko yoyote ile unaweza ukaenda.
Okay, sawa. Licha kwamba bei ni kubwa kidogo ambayo tumezoea kulinganisha na jezi nyingine, lakini tumeona foleni mapema kabisa, foleni imekuwa ni kubwa. Ni ubora wa jezi au kuna nini?
Yeah, ni ubora wa jezi, alafu pia wananchi wanaipenda timu yao, wanasupport timu yao tofauti na timu zingine. Of course leo watu wamefika saa 12 hapa kwa ajili ya mapenzi na klabu yao na wamekuja kwa ajili ya kusupport klabu yao. Wamenunua jezi. Jezi zimepanda bei hapa. Umeona? Sasa jezi, yani jezi ukipata umevaa kama hivi wewe bingwa. Umeona?
Bingwa.
Jezi 70. Na wananchi wananunua, wananchi wana hela wananunua jezi.
Sawa. Bwana, hiyo unaruhusiwa kuvaa ukweni.
Hii popote unaenda nayo mheshimiwa. Popote hata ukialikwa bungeni shehe wangu unaitinga.
Bungeni kabisa.
Sio nipopoa, mimi nimepoa, Mduni Yanga nimepoa. Popote naenda hii.
Inatoa stress.
Hii matatizo kwisha ndugu yangu. Ukivaa hii una popote pale unakopita yani unawaka yani unatoka. Wananchi hatujai kufeli ndugu yangu. Sheria Ngowi hajai kufeli. Akituletea kitu anatuletea kitu kimesimama. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaona, mimi mwenyewe nimepoa hapa ndugu yangu.
Huko burudani kabisa.
Nimeburudani.
Neno lako la mwisho kwa viongozi wa Yanga.
Naam, Mzee Mpili kama ambavyo unaona tayari baada ya kupewa jezi na shabiki huyo, amesema bwana, sasa tupige picha pamoja, mambo yawe safi kabisa. Kwa hiyo unamuona hapa amependeza vizuri kabisa. Namshukuru bwana, asante bwana kwa kunipa jezi nzuri, mambo safi kabisa. Poa, anamshukuru sana kwa ajili ya zawadi hiyo ambayo amempa na amemtakia kila la heri.
Atamlani tu kwa sababu sikutegemea nakanyaga tu uwanjani hapa nakutana na jezi kijana wangu Abdul. Nashukuru sana Nashukuru, asante sana.
Jezi quality. Asante sana. Na mimi nimefurahi pia kukupa jezi nzuri, jezi ya mabingwa.
Sasa.
Mzee wetu tunajua mahangaiko yako naipambania klabu. Nimefurahi sana kuwa umevaa jezi mpya ya mabingwa.
Na mimi nashukuru, asante.
Sasa.
Asante. Tupige picha basi bwana, bado unaongea tunao.
Tumeshamaliza Mzee Mpili.
Tushamaliza.
Tumeshamaliza.
Tupige picha pamoja Mzee Mpili.
Tupige picha basi. Piga picha.
Kwa hiyo tunasimama Mzee Mpili.
Pia.